Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yanayosababisha taharuki katika ufalme wa giza ni maombi ambao yako na majibu mengi sana, na maombi haya ni maombi ambao ni lazima ujifunze kuomba nyakati za hatari. Ayubu anaomba nyakati za hatari, anatoa hotuba wakati wa hatari, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba ombeni kila wakati. Na pia tukisoma katika kitabu cha Zaburi, Zaburi mlango wa 3, haya ni maombi mtumishi wa Mungu Daudi anaomba maombi ya kuomba msaada. Anamwambia Mungu, "E Bwana, tazama adui zangu walivyo wengi, ni wengi kiasi gani wanainuka dhidi yangu, wanawinda nafsi yangu." Sasa mtumishi wa Mungu mfalme, ile kitu huwa inanifurahisha ya kwamba ni mfalme akiomba. Watu wengi sana wakipata mamlaka ya dunia hawaombi. Ukiwa mbunge hauombi, ukiwa MCA hauombi, maraisi hawataki kuomba, ni wachache sana. Lakini mfalme Daudi anasema namna hii, Bwana, tazama hawa maadui wangu wamekuwa wengi sana. Wengi wanasema juu yangu ya kwamba Mungu hautaniokoa. Kuna watu wanakuangaliaga hivi, wanakata tamaa na wewe, wanasema ya kwamba hauwezi okolewa, hauwezi penya, hauwezi pasua, hauwezi enda kwa anga takatifu, mbingu ya Jehova. Ninaomba Mungu akulinde sana na akuhifadhi, na Bwana Yesu akuwezeshe kufaulu katika yote. Maana mtumishi wa Mungu Daudi anaendelea kusema ya kwamba mstari wa 6 katika maombi yake. Najua kuna maombi unazungumza kile unataka. Mstari wa 6 anasema ya kwamba sitaogopa makumi elfu wa adui wanaopigana dhidi yangu kila upande. Ukifunuliwa katika mambo ya kiroho, macho yako yafunuliwe, uone maadui wale wanakuzunguka, utasema Yesu Kristo ni Bwana. Maana wanakuzunguka usiku na mchana, washambulie nafsi yako, washambulie watoto wako, washambulie wale ambao wamekuzunguka. Lakini mtumishi wa Bwana anasema sitaogopa makumi elfu wakijipanga dhidi zangu kila upande. E Bwana, mstari wa 7, E Bwana amka. Nilipokuwa nikisoma hii verse ninashindwa kwa nini Daudi anamwambia e Bwana amka. Maana ukimwambia mtu amka, aidha amekaa chini ama amelala ama hasielewi kwa njia nyingine yote ile, labda hayo mawili. Lakini maandiko inasema ya kwamba uniokoe e Mungu wangu, wapige adui zangu wote kwenye taya na uwavunje meno. Yako maombi ambao wakati mwingine omba tu, omba tu maombi ya kushambulia, shambulia meno zao, shambulia midomo yao, shambulia miguu yao, sababisha taharuki ile mahali huko, sababisha taharuki ya maombi. Piga yowe ya Kristo, mwimbie Mungu, msifu Mungu, mwabudu Mungu, usiogope chochote. Sema wang'oke meno, wakae wakiwa hawana meno. Maana Daudi anaomba maombi ya msaada kwa sababu anajua sehemu yake katika Bwana ni gani. Sehemu ya Daudi katika Bwana ni Zaburi mlango wa 8 mstari wa 2. Maandiko inasema hivi, mlango wa 8 mstari wa 2, midomoni mwa watoto wachanga na wanyonyao umeamuru sifa. Rafiki yangu, usipoutafuta uso wa Mungu, watoto wale ambao ni wachanga wanaonyonya, akivuruta matiti ya mama yake, kumbe anaabudu Mungu. Asante Jehova kwa sababu ya kunipatia Haya, asante Bwana, umenipatia niishi tena. Maandiko inasema ya kwamba midomoni mwa watoto wachanga nimeamrisha sifa. Bwana anaabudiwa sio tu wazee na vijana. Bwana anaabudiwa pamoja na wale ambao wewe hauwahesabu. Kwa sababu ya watesi wako, kumnyamazisha adui na mlipiza kisasi. Bwana ni yeye mwenye vita. Bwana ni yeye atakupigania vita. Atakuwekea Roho Mtakatifu na malaika wa Bwana wakulinde na wakuongoze. Shetani atakuona, atakuwa anaenda mbio, maana hata kuona wewe ataona ya kwamba kunaye Mungu anaishi juu mbinguni. Mstari wa 3 maandiko ikasema ya kwamba nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako. Mbingu ni kazi ya vidole ya Jehova. Vile unaonaga ile mawingu ikienda vizuri, naenda kaskazini, saa zingine haujui inaenda upande gani. Hiyo ni kazi ya Mungu wetu, maana Mungu wetu anaheshimu kazi yake. Ile aliyefanya kwa vidole vyake anaheshimu. Lakini ile mahali ambayo nilikuwa ninataka kukuelekeza ni mstari huo wa 3 kifungo karibia cha mwisho. Kwa hiyo mlango ni nini? Mstari wa 3 na mstari wa 4. Mstari wa 4 maandiko ikasema ya kwamba mwanadamu ni kitu gani hata unamfikiria? Mungu akiwa juu mbinguni, Mungu akiwa na kabineti yake, Mungu akiwa anapiga mahesabu yake na bajeti zake, hesabu ile ambayo inakuwaga ndani ya mawazo ya Mungu ni kuhusu binadamu, na sana sana binadamu wale wanaompenda na kuomba. Daudi anauliza ya kwamba kwani huyu mwanadamu ni nini hata Mungu mfikirie? Mungu akiwa juu mbinguni ananifikiria mimi, anakufikiria wewe, anafikiria watoto wako wachanga, anataka kukulinda, kukuhifadhi, kukupenda, maana yeye ni mwema. Na maandiko ikaendelea kusema namna hii, mstari wa 5, umemfanya chini kidogo. I wish uko na Biblia yako mahali pale. Ukasema ya kwamba umemfanya chini kidogo kuliko viumbe wa mbinguni. Mimi hapa niko chini kidogo kuliko viumbe wa mbinguni. Mbinguni kuna Mungu Baba, mbinguni kuna Mungu Mwana, mbinguni kuna Roho Mtakatifu, mbinguni kuna wazee 24, mbinguni kuna wale wanaomwabudu Bwana katika sifa na malaika. Na sasa Bwana anasema hivi, mimi nimefanywa, nimeumbwa chini kidogo, chini kidogo ya viumbe vyote ambavyo viko mbinguni. Kwa hivyo wewe ni wewe unafuata viumbe vyote vya mbinguni, sio shetani. Shetani hayuko hapa. Shetani yeye sio kiumbe cha mbinguni, yeye ni malaika muasi, ameadhibiwa, ahangaike na anajua kile anangoja, anangoja moto wa milele. Sasa mimi nikiwa nimetengenezwa chini kidogo ya viumbe vile ambavyo viko mbinguni, sikiliza hii, sikiliza hii verses 5. Utamvika taji ya utukufu. Mwanadamu amevikwa taji ya utukufu, na sio taji ya utukufu peke yake, amevikwa taji ya utukufu na heshima. Mbingu inakuheshimu my friend. Bwana anafikiria, akipiga tu, akikalia tu kiti chake cha enzi, anasema Mchungaji Ngure, uko wapi leo? Mchungaji Ngure, unaniwazia mema. Mchungaji Ngure, nitakutana na huduma yako. Mchungaji Ngure, nitakununua kwa gharama na kwa dhamana. Mchungaji Ngure, nitakulinda. Ndugu yangu Sevia, nitafanya namna hii namna hii, maana Mungu wetu amekuweka utukufu na pia na kuheshimu. Pandisha heshima yako kwa Mungu, ongeza heshima yako kwa Bwana, na Mungu wetu hakuna siku atakuacha wala kukupungukia. Na maandiko ikaendelea kusema namna hii, umemfanya mwanadamu kuwa mtawala. Yes, yes.
Kutawala kwa hizi vitu ambazo tunazozitawala sio kwa bahati mbaya. Hii ndiyo mambo inasababisha kuzimu kunakuwa na taharuki. Kwa nini Mungu amempatia mwanadamu kutawala? Kwa nini Mungu anawaza tu kuhusu mwanadamu? Kwa nini Mungu amempatia mwanadamu heshima? Kwa nini Mungu amempatia mwanadamu na ameweka utawala juu ya vitu zile ambazo alizoziumba mikononi mwake? Umemfanya mtawala juu ya kazi ya mikono yako. Dunia ni kazi ya mikono ya Bwana. Mbingu ni kazi ya mikono ya Bwana. Mvua ni kazi ya mikono ya Bwana. Wanadamu ni kazi ya mikono ya Bwana. Sisi wenyewe wote ni kazi ya mikono ya Bwana. Nyangumi wakiwa kule walipo ni kazi ya mikono ya Bwana. Wanyama wa porini ni kazi ya mikono ya Bwana. Mungu ameturuhusu tuwatawale hao. Shetani anapata taharuki. Kwa nini Bwana anampatia huyu utawala mkuu namna hii? Mifugo na makundi yote pia ni kazi ya Bwana. Mstari wa 6 akamalizia kusema ya kwamba umeweka vitu vyote chini ya miguu ya mwanadamu. Umeweka vitu vyote chini ya miguu ya mwanadamu. Utajiri umewekwa chini yako. Mamlaka imewekwa chini yako. Nguvu zimewekwa chini yako. Vitu vyote unavyovihitaji vimewekwa hapo. Inuka, chukua vile vitu ambavyo Mungu amekupatia. Pokea mamlaka. Tumepewa mamlaka, pokeeni mamlaka. Tumepewa mamlaka, pokeeni mamlaka. Tumepewa na mifugo, pokeeni na mifugo. Tumepewa na mifugo, pokeeni na mifugo. Haya, maandiko ikaendelea kusema ya kwamba verse 7, mifugo na makundi yote pia, naam na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, naam kila kiogeleacho katika njia za bahari, Bwana ametupatia tuzitawale. Nini shetani anakuonyesha hauna nguvu? Inua maombi ya hatari. Ongeza maombi ya kuhatarisha, maombi ya kushambulia, maombi ya kusababisha mambo yabadilike. Inua maombi ya watakatifu. Shikaneni mikono, mshambulie ufalme. Mamlaka yenu inayotafutwa, mrejeshewe mamlaka yenu. Kitu ile nimekuta kizuri sana unawekea watoto wako. Mali mzuri ambao unaweza wekea wewe mwenyewe, unaweza jiwekea na unaweza weka mahali ambapo ni ya kudumu. Invest in prayers. One day, one day utapata benefits zake. Invest in prayers. Maombi ndiyo yanainuaga attention mbele za Mungu, maana Mungu anakufikiria akisikia hiyo sauti nzuri ya maombi, a very sweet voice. Ingine imejaa mamlaka, ingine ni ya huzuni, ingine ni ya kulia, ingine ni ya kumwinua Bwana. Bwana akisikia hiyo sauti anasema anasema nini? Maombi ni kitu cha maana maishani mwako. Maombi yanaongezaga speed kukuletea baraka zako zifike kwa wakati unaostahili. Maombi ndiyo inakimbizaga habari yako kwa Mungu, na ikikuta pia kuna baraka huko umewekewa, alafu tena maombi inaileta speed, inakurudishia. My friend, pray in the morning, pray kila masaa. Watu watakukejeli, waseme huyu anaombaomba, huyu mama anaombaombaga, huyu pastor anaombeaombea watu. Watu watakukejeli, waseme vile watakavyosema, lakini maombi yako na speed ya kuleta kibali chako, ya kuleta neema yako, ya kulinda utawala wako, ya kufanya Mungu akuwaze zaidi. Maana Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni mwaminifu.
Maombi yanasababisha ufalme wa giza kutetemeka na mapepo kuyeyuka na kukimbia na kwenda bila kurudi, maana maombi yanaheshima. Tafuta masaa mzuri, midnight prayers, omba hiyo masaa usiku wa manane, amka, shambulia, shambulia, dai mali zako, dai kibali chako, dai rehema yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mwisho, kitabu cha Ayubu mlango wa 5 mstari wa 19. Ayubu mlango wa 5 kuanzia pale mstari wa 19. Maombi yanafanya hii kazi. Wakati unapoomba Mungu katika hatari zako zote, Bwana anafanya hivi. Kwa kuwa Mungu wetu hutia jeraha, lakini huyafunga. Ukienda kinyume na Bwana atakuadhibu, lakini atakufunga kidonda. Maombi yanafanya kidonda chako kipone kwa haraka, maana utaenda kujitetea mbele za Mungu na kusema, Bwana ulininyorosha, lakini leo nimekuja kwa kutubu, nisamehe na unitakase. Mungu wetu huumiza, lakini mkono wake pia huponya. Unaweza enenda katika njia ambazo sio za kweli, lakini Bwana hatakubali tu ukufie ndani ya hiyo huduma. Bwana hatakubali ukufie ndani ya hiyo nyumba. Bwana hatakubali ukufe bila kuwa na kazi. Utaumia kwa miaka 5, lakini Bwana atakuponya. Utapewa kazi, utapewa ndoa mzuri, utapewa imani kuu, na Bwana atakurejeshea vitu vyako ambavyo vilipotea. Vitapotea, lakini baadaye Mungu atakurejeshea. Na maandiko inasema hivi, na kutoka verse 19, kutoka majanga 6 atakuokoa. Naam, hata katika 7 hakuna dhara litakalo kupata wewe. Wakati wa njaa atakukomboa wewe na kifo, na naye katika vita atakukomboa na pigo la upanga. Utalindwa kutokana na kichapo cha ulimi. Maombi yanasababisha Mungu aondoe vichapo za ulimi. Kuna watu ndimi zao zinatumikaga tu kama kiboko ya kunyorosha. Ndimi zao tu ni kama ile ya nyoka ambayo iko na mishale mbili, ikikudunga inaweka sumu. Bwana anasema ya kwamba atakuokoa tu. Mtumishi wa Mungu ako hatarini, amejaribiwa, watoto wake wamejaribiwa, lakini huyu mtumishi wa Mungu bado Mungu anamzungumzia, anamwambia ya kwamba nitakuokoa hata na kichapo cha ulimi. Kazi ya maombi, my friend. Tafuta Mungu. Na maandiko inaendelea kusema ya kwamba wala hakutakuwa na sababu ya kuogopa maangamizi yatakapokujia. Yashakuja, lakini Bwana anakuambia ya kwamba usiogope. Usiogope hii majaribu mtoto wangu unapitia. Usiogope majaribu hii unapitia katika ndoa yako. Usiogope majaribu haya ambao unaona katika kazi yako imekuwa pressure. Hizo hizo tu maangamizi, Bwana atakuokoa hapo ndani. Na verses 22, utayacheka maangamizo na njaa, wala hatutakuwa na sababu ya kuwaogopa wanyama wakali wa mwituni, kwa kuwa utakuwa na agano na mawe ya mashamba, na wanyama wa mwitu watakuwa na amani nawe. Utajua ya kwamba hema yako li salama, utahesabu mali zako, wala hutakuta chochote kilichopunguzwa. Maombi hulinda. Hii mambo yote hauwezi yapata tu kama hauna kitu inaitwa relationship, uhusiano na Bwana. Tambua wewe vile ulivyo, mwili hii vile ilivyo, ni vidole vya Mungu Baba. Tambua vizuri sana kule unaenda, tambua vizuri sana kule unaenda, vidole vya Bwana ndio zitalinda mali yako, Ndio zitalinda leo yako, ndio zitalinda kesho yako, siku zote za maisha yako. Bwana akutetee, akujaze nguvu, na Roho Mtakatifu wa Mungu akae ndani yako. Malaika wa Bwana akulinde na uwe na nguvu za maombi. Ukisikia maombi yako yamelegea, kimbia kwa mchungaji wako, mwambie mchungaji, pasta wangu, sina maombi, nisaidie kuomba maombi yangu yarudi. Mungu anafurahishwa na wale watu ambao aliyewaumba na wanamtukuza na kumheshimu. Wanadamu wanaweza enda kinyume chako ukiomba, watasema unapiga kelele, watasema unajionyesha, watakukashifu majina yote ile ambao wanajua, lakini usikufe moyo. Aliyekuita ni mkuu. Usififie watu wakikudharau. Panda mbegu nyingi katika maombi zako, panda amani ndani ya maombi. Siku moja tu utavuna. Nakwambia siku moja tu utavuna. Mungu akulinde na akuhifadhi katika wema wake, akutetee na kujaze hekima na maarifa siku zote za maisha yako. Haya ndiyo maombi yanayosababisha taharuki. Wakati shetani anapojua wewe ni nani, anasikia